Heshima na mambo mbalimbali. Wala tabaghadu, wala msikurufiane, wala tadabaru, msipekuane pekuane, wa kunu ibadallahi ikhwana. Hivi ni Muislamu gani, ni mwanadamu gani ambaye atampenda mwenzake ambaye kila kukicha kazi yake ni kumsengenya? Nani atafurahia kuona mwenzake kila siku anapekua pekua? Haya mambo Waislamu ndiyo yanaweza kuja kutia doa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwaombe mashehe zangu, wale zangu, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee gonjwa hili la hasad. Unaweza ukaona kama huna husda, lakini jiulize, jirani yako unampenda apate? Je, unampenda fulani na sauti nzuri? Je, unampenda fulani ana heshima kubwa? Kama ukiona katika nafsi yako una kitu kinakugusa, basi jua tayari una ugonjwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki sisi ummati Muhammad tuwe nao. Mwenyezi Mungu anasema atahsuduna nasa ala ma atahum nini? Sheikh Walid, am tahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi, ama kama husudu watu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika fadhila zake. Fadhila ya Uislamu ni nyingi. Kuna fadhila za kuwa na familia kubwa, kuna fadhila za heshima, kuna fadhila za mali, kuna fadhila za kuwa na mke mzuri. Kila namna ya fadhila Mwenyezi Mungu ametufadhilisha sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mungu, je, mnafanyana husda katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amefadhilisha baina yenu? Kwa kikubwa Waislamu katika maisha yetu ya dunia tuhakikishe kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuondolea maradhi ya husda ambayo yamo katika nafsi yetu. Tunaye mgeni hapa Sheikh Muhammad Ali, lakini tunaye Sheikh wa Katavi. Kama alivyosema Sheikh Saidi kwamba haiwezekani madrasa itoke Dodoma halafu isifike Kasonga, haiwezekani. Na mimi nasema haiwezekani Sheikh Mashaka atoke Katavi asizungumze. Sehemu yangu ya mazungumzo yangu nitampa Sheikh Mashaka azungumze, na sehemu yangu mazungumzo yangu nitampa Sheikh Muhammad Ali afikishe ujumbe ambao Mheshimiwa Mufti amempa. Lakini Mufti kikubwa anachotaka Umma Muhammad, anachotaka Mheshimiwa Mufti Waislamu wa Tanzania nzima tuwe kitu kimoja, japokuwa tuna madhahibu mbalimbali na namna mbalimbali. Lakini pia tunaye Sheikh Walidi atasimama naye inshallah taala atazungumza kadri Mungu atakavyomwezesha. Masheikh wako wengi, kila mmoja kwa namna yake, lakini nachowaomba Waislamu, tuna magonjwa ambayo hayana dawa, magonjwa ya husda, na hakuna magonjwa haya kuondoa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad, ninaunganisha bwana, usimama, maana nikisema nikae unaweza kuwa mwisho mmoja. Ukizungumza anazungumza Sheikh Mashaka, Sheikh Walidi, tafadhali bwana. Na moja wa utaratibu mara moja, sawa eh? Nashukuru, nasema mimi mwenyewe sahibu gari, sawa eh? Sasa tazungumza Sheikh Muhammad, lakini usizungumze kama leo nyuma. Nizungumza saa 1:30. Sasa hapa hakikisha ujumbe wa Mheshimiwa Mufti, halafu nipe mimi maiki nikaribishe Sheikh Mashaka, halafu nitamkaribisha ndugu yangu kwa Walidi naye azungumze kwa idhini ya Waislamu wa mkoa wa Tabora. Tafadhali sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.